Naitwa Furaha Bernard Kuzenza, ni mwalimu wa VETA Busokelo, nafundisha fani ya umeme, umeme wa majumbani. Niko hapa Nane Nane, kuna bidhaa ambayo nimekuja nayo ya kuchekecha mchanga. Bidhaa hii inaweza kuchekecha mchanga na mazao mengine kama mahindi na vitu vingine ambavyo vinahitaji kuchekechwa. Mekanizmu ya mashine hii inatumia mota kwa mtindo wa kutikisika. Manake inapokuwa inachekecha mtindo kama huo, ili uweze kupata ambacho na kinachobaki hapa juu kinakuwa kinateremka katika mtindo wa namna hii, na kila ambacho unachekecha kinakuwa na baki. Mashine hii ina uwezo wa kuchekecha ndani ya masaa 2 tipa moja ya mchanga kama ambavyo mnaona. Lakini pia kwa maboresho zaidi, mashine hii nimetengeneza kutumia mbao na mota ndogo, lakini ina uwezo wa kuongezewa uwezo zaidi kwa ajili ya ufanisi zaidi kwa kuweka mota kubwa ambayo inaweza ikachekecha mchanga ndani ya lisari moja kwa tipa moja, kuongezewa uwezo. Na lengo la kuweka mashine hii ni kwamba maeneo mengi tumekuwa na mtindo wa kuchekecha mchanga kwa kutumia mikono, maana unakuwa na kazi mbili, uchote mchanga alafu. Lengo la kudesign mashine hii, maeneo mengi unakuta watu wengi wanachota mchanga, unakuwa na kazi mbili kwenye kuchekecha mchanga, achote mchanga na baadaye achukue chekecha achekeche. Hiyo inaleta ufanisi sio mzuri kwenye masuala ya kazi, especially kwenye ujenzi. Kwa maana ukiwa na mashine kama hiyo, kazi yako ni kuchota mchanga na kuiwekea yenyewe, inaendelea kuchekecha na kitu ambacho unakihitaji unakipata. Lakini unaweza ukabadilisha ili chekecha kulingana na wewe unavyohitaji kuchekecha. Unahitaji kuchekecha ni nini? Kama ni mahindi, maana yake unahitaji vumbi litoke. Kama ni mchanga, unahitaji mchanga katika saizi ngapi? Unahitaji mchanga mlaini zaidi au unahitaji kokoto zina vumbi uzichekeche? Maanake unabadilisha hii chekecha kulingana na namna hiyo. Lakini mashine inaweza ikatengenezwa kutumia vyuma. Inaweza kutengeneza kutumia vyuma, maanake mtu atatengenezewa mashine kwa mtindo wa vyuma kulingana na matumizi na gharama, manake inaongezeka. Kwa sasa kwa mashine kama hii ambao naweza tukauza kwa 360,000 kwa mtindo wa, lakini sio kwa mota hii. Hii mota kwa ajili ya majaribisho kulingana na changamoto ya namna ya kupata hizi mota. Lakini kama utahitaji mota, unahitaji mashine, tutakutengenezea kupitia vyuma na inakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Na chekeche hii, huu uwanja wa kuchekechea utatengenezewa kulingana na wewe ambavyo unahitaji, hitaji lako unahitaji uchekeche mchanga mwingi kiasi gani na matumizi. Lakini pia sio tu kwa ajili ya ujenzi na mambo mengine kwenye kilimo, lakini pia unaweza ukaitumia hii mashine upande wa migodini. Migodini asilimia kubwa watu wengi wanachekecha michanga kupitia chekecha rotary. Maana ukiwa na mashine kama hii ambayo inatumia umeme, unaweza kuchekecha vile yale mawe ambayo yamesagwa kwa urahisi zaidi, kwa urahisi zaidi pasipo na usumbufu wowote na kwa muda mchache. Kwa maana hiyo sasa inaongeza uzalishaji kwa sababu utachekecha kwa muda mchache na naendeleza na kazi zingine. Hata kwenye ujenzi utachekecha kwa muda mchache na kwa ufanisi zaidi.